Refresh.
Lakini on the other side tupo na Pili Kitimtimu maarufu mitandaoni kama Gladness Kifaluka, na ni mwigizaji wa Bongo Movie, tunaona vichekesho vyake and stuff like that. But kwa story tulizonazo, ukiachana na wewe kuwa mwigizaji, mchekeshaji na vyote hivyo ambavyo vinaendelea mitandaoni, ni kwamba wewe umesomea uinjinia na ndicho ambacho ulitaka kuwa. Sasa labda utuelezee ilikuwaje mpaka ukaja ukahamia kwenye upande wa uigizaji?
Mimi nilikutana na marehemu Majuto, Mungu ailaze roho yake mahali pema. Kwa hiyo walikuwa amekuja kushuti Kilimanjaro enzi hizo. Kwa hiyo wasanii wakawa wanataka usafiri. Mimi nikamwambia wasafiri, nyinyi wasanii ni matapeli, mimi siwezi kuwapa gari. Labda nije na gari yangu niwasaidie hicho mnachofanya alafu niondoke zangu. So nikaja tukampokea Majuto pale, ndo akaniangalia akaniambia, msichana wewe hatari, unaonekana una kasti. Kaambia kasti ni nini? Akaniambia ni muonekano tu wa muigizaji au presenter au mtu ambaye anaweza kuonekana kwenye TV. Kwa hiyo from there yule baba alini encourage, akaniambia tena yeye ndo amenifanya mpaka sasa hivi mimi ni producer, kwa sababu aliniambia ukitaka kuenjoy kwenye hii sanaa hakikisha at least unakuwa ni mtayarishaji wa hivi vipindi, kuwa producer.
Oh, wow. Kutoka kwenye engineer mpaka uigizaji. Alright. Lakini wewe unajivunia nini kwenye sanaa mpaka sasa hivi? Ni kitu gani ambacho sanaa imekupatia mpaka hapo ulipofika?
Kwanza cha kwanza ni kuwa producer wa kuproduce vipindi vya television. Kwa umri huu sijafikisha hata miaka 25, lakini yes. Hii sura kama imekomaa ni majukumu tu na wanaume na mambo mengine, lakini umri huo sijafikisha. Lakini ni producer, ukitaja ma producer ambao wana produce vipindi, mimi nipo miongoni mwao. Kwa hiyo ni moja najivunia. Pia nimejua vitu vingi ambavyo nilikuwa hata sivijui kama hii dunia kuna vitu kama hivi. Na vitu vingine tu, mafanikio mengine siwezi nikayataja hapa mbele ya kamera. Kuna wanga, wachawi wengi. Nikitaja kitu hapa mama sasa hivi nisikie tena kimekufa. Siwezi kutaja, uchawi umejaa.
Moja kati ya changamoto ambazo zinatajwa kuwakuta wasanii wengi wa kike ni swala la kuombwa rushwa ya ngono. Sasa katika hustle zako ambazo unazizungumzia, labda wewe ushawahi kukutana na issue kama hiyo, kuombwa rushwa ya ngono?
Kwa kweli mimi hakijawahi kunikuta hicho kitu, kwa sababu sanaa, unajua usipokuwa na mtaji ndio utanyanyasika. Msanii hata anayeanza yule msanii mdogo mdogo asipokuwa hata na kamtaji atanyanyasika. Kwa hiyo mimi hilo sijawahi kukutana nalo. Lakini hizo shughuli siwezi nikasema kwamba hazipo, zipo kabisa. Kuna baadhi ya watu ma director au ma producer au wanaomba wasichana tendo la ngono, sijui ndio tendo la ndoa ili watoke. Kwa ushauri wangu mimi naomba tu waendelee.
Kwa nini?
Kama director unaona bonge la kasi hili hapa, msichana huyu hapa nyuma kajaliwa, unataka kumuomba tendo la ndoa, sijui tendo la ngono, laitwa tendo la nini? Tendo la ngono, sijui, ili umtoe, muombe. Hii dunia hatuko Iraki, wewe muombe tu utakavyoweza. Akikupa fanya utakavyofanya, ukiamua kumtoa mtoe, usipoamua acha. Sasa inakuja tu sasa akili kumkichwa kwa huyu msichana ambaye anaombwa hilo tendo. Kama yeye anadhani kwamba kutoa tendo la ngono ndio atasaidia sanaa yake, tendo la ndoa ndio itasaidia sanaa yake kumtoa hapa kupeleka pale, afanye. Lakini akija kikaa chini akitafakari kwamba nikitoa hili tendo nitatumika, alafu hii sanaa sitosaidiwa, basi aache. Wasichukulie kwamba sanaa ya Bongo Movie, sanaa hii mambo ya movie ni unanyanyuka tu kwa sababu ni mzuri, kwa sababu tu utapita na director utaenda. Ni vipaji.
Alright, sasa tukija kwenye upande wa mitandao ya kijamii, sawa. Mtandao wako wa kijamii ni moja kati ya platforms ambazo naweza nikasema zimekutangaza zaidi na watu wamekufahamu zaidi. Especially ikija kwenye upande wa zile picha zako ambazo unakuwa unajiedit, kama una edit hips, una edit haga, na wengine wanakubeza sana. Ukipita pale kwenye comments kuna negative comments nyingi sana kuhusiana na hizi issue. Sasa kuhusiana na hili swala la kujiedit, labda tutegemee siku moja na wewe utakuja kufanya surgery, kwa sababu seems like unapenda hips kubwa, haga and stuff.
Kwa kweli wanaonibeza, mimi nawaomba niwaambie tu waendelee kunibeza kwa sababu huo ni mtazamo wao. Na unavyojua tunaishi Tanzania sio Iraq. Kila mmoja ana haki ya kutoa mtazamo wake. Kwa hiyo anayekuja kwenye page yangu kuongea anachokiongea, mimi namwambia tu aendelee kuongea kwa sababu najua ananipenda, ndio maana yuko kwenye page yangu. Mambo mengine kuhusu kuji-edit shape, huwezi jua, labda ni moja ya ndoto zangu. So, unajua hata ukiwa na ndoto ya kumiliki labda range, utakuwa unaiposti posti siku moja, hama unaiposti posti. Kwa hiyo nobody knows, labda ni ndoto zangu, labda baada ya miezi miwili au siku 14 na mimi nikatoka na mshepo huko hapa mpaka Mombasa.
Lakini speaking of Instagram pia, moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi unakuwaga unazungumzia ni kuhusiana na wasanii ambao wanakuwaga wanadanga, yanasema wadangaji wa hapa mjini. Sasa Me, I wanna know, we mdangaji unamjuaje?
Jamani, jamani wadangaji tunawajua tu jamani, hata mkiwa mmeenda kwenye sehemu za starehe utakuta yani bia moja anailamba nakwambia, yani anailamba kidogo, yani anailamba mpaka unasema huyu kapewa hiyo bia au hiyo juisi kapewa, afu macho kakaa macho kodokodo hivi hivi. Nakwambia utazeni yani ndio hivyo jinsi wadangaji tu wanajulikana jinsi walivyokaa. Wamekaa kama kobe hivi, macho juu juu, wanasubiri lolote linaweza kutokea. Kila mtu anatafuta jinsi gani ya kupata pesa. Kuna wengine mahaka, kuna wengine wezi, wengine wapiga maroba, wengine wanaibia mitandao. Kwa hiyo hawa wasanii ambao wanadanga, mimi nawaambia tu wasiache kudanga, kwa sababu kama wameona hiyo ndo hatima yao, kipaji ambacho Mwenyezi Mungu kawapa hawezi kukitumia vizuri, wakakaa chini waka create kitu ambacho kitawapa pesa, wamekaa wanadanga, waendelee kudanga.
Refresh.